Maisha yetu. Shika mkono ya ndugu yako, mwambie kuna deni kubwa tano ambao haujui, lakini inafunga maisha yako. Deni ni utumwa. Deni ni dharau. Deni inakufanya uwe slave, uwe esclave maisha yako yote. Deni inaweza kukataza kupita njia fulani. Deni inaweza kuharibisha ushuhuda. Deni inaweza fanya ukuwe inferior mbele ya inferior. Hakuna maisha ya dharau kama maisha ya deni. Deni inakufanya hata mwenye deni kote kwenye anapita anakusema vibaya wewe. Anasema kama niko hivi si ya kupatia ni juu fulani. Mpaka Biblia inasema kwa Roma 13 mstari wa 8, msiwe na deni ya mtu yeyote isipokuwa upendo. Kwani Mungu alijua yeyote ana deni, anaishi katika utumwa fulani. Mtege masikio, usikae na mtu wa fujo fasi moja. Hii ndio ilifanya watu waende utumwani, deni. Tumesoma nafasi ambapo kuna mwanamke mume amekufa, watoto wanataka kupelekwa utumani kwa ajili ya deni. Lakini kwa tafsiri nyingine, kuna deni za laana. Maana laana ulio nayo inakufanya uishi na deni. Hata uwe na pesa hauwezi kujisikia alezi kama hauna deni, kwa sababu kuna laana. Asema kwa sababu mmelainiwa. Kumbukumbu la Torati 27, 28 pia nasema hivyo. Kwa sababu mmelainiwa, mtakuwa mnakopesha. Na hata kama wewe unaweza sahau deni yenye ulikula, mwenye nayo asahau. Na hata siku zipite, kuna siku atakuridiculize juu ya deni. Na wakati nasoma Biblia, Mungu ananipa somo usiku wa jana, nilijiweka sawa, nikamwambia Jehova, sitaki kufundisha kitu ambacho hakitazaa matunda. Nataka baada ya kufundisha hii somo, walio chini ya deni, Mungu wa mbinguni aanze kuwakumbuka na kuwalipia madeni. Na uhakika ninao asubuhi ya leo kwamba kuna mtu atalipiwa deni tarehe ya leo na atafika nyumbani yupo huru. Ingelikuwa ni wewe ungelisema amen zaidi ya pale. Sasa kuko deni tunazozijua, pesa, una deni ya pesa, una deni ya bayer, una deni sijue, kuna vitu unajua, lakini kuna tano ambao tunaipuuzi au tunaidharau. Na Mungu alitaka atufungue kutoka utumwa wa zile deni. Yona anakimbia uso wa Bwana, na ni mikoshi sana kuepuka uso wa Bwana. Anaingia ndani ya meli, hapana kwenye Mungu alimpeleka, lakini kwenye anajiongoza mwenyewe. Na watu wengi wako hivyo. Mungu amewaacha, lakini kazi ya Mungu hawakuacha wao. Mungu ndio patron, anaweza kuacha mubiro, lakini ashakuacha zamani. Na Yona alijua hata niona tena, Mungu akaleta zoruba, ingizamisha meli, lakini haikukuwa shabaha, ilitafuta Yona. Kuna shida Mungu analeta inaweza kuua kama hautaki, lakini ukitaka haitakuwa na nguvu. Wakauliza Yona, kwa nini tunapata shida? Wameshatupa mizigo, wameshaomba, lakini zoruba inaendelea. Wakajua kuna mtu hapa. Ukiona unatupa mizigo, unaenda kwa Yesu, unatupa mizigo, kwani alisema njooni kwangu nyote mnaolemewa. Umeshatupa mizigo, unafanya repentance, kisha unaomba, alafu unaona maisha iendelee. Elewa kuna mtu. Shida zinakuja kwa ajili ya mizigo, shida zinakuja kwa kukosa maombi, na zinakuja kwa sababu ya mtu. Sasa wewe umeomba na umeshafanya repentance, alafu shida zinaongezeka, kuna mtu. Na wakati kuna mtu ambaye ni chanzo ya shida zako, hapana fanya mzaha. Sometimes tunaomba, unaomba, unafunga, unajazwa na unajua nipo sawa, Mungu amenisamehe. Kwa nini shida zinaongezeka? Kuko mtu. Hakuna maombi bila jibu. Maombi yote inajibu kama unajua umekwama wapi. Kwani maombi ikiwa bila jibu ni sumu ya imani, inavunja moyo. Kama hauteseke kwa sababu ya dhambi, kama hauteseke kwa sababu ya kukosa maombi, jua kuna mtu, na ule mtu haitakiwe uendelee naye. Hakuna sentiment diabolique wakati unajua huyu njo cause ya malere yangu, alafu useme kule mbele tunaachana. Wakamfuata akamwambia, tuambie vizuri. Yona hakuwa mnafiki, akamwambia ni kwa sababu yangu. Walishaomba mizigo, biashara ilishaisha, walishaomba Mungu wa mbinguni. Kisha yeye anakia sema, ningelikuwa ningemuuliza, ulingoja tuombe? Ulingoja tutupe mizigo? Tufanyeje bahari itulie? Hakuambia mbili tatu, ninyanguleni nitupe mumai. Oh Baba, mimi najua ni maadui tu, lakini Mungu tuishi tu pamoja, unilinde nao pamoja Jehova. Oh Kristo Bwana unanipigania. Wewe acha mizaa. Mungu hakuombea shetani mbinguni, alitupa shetani. Na tangu alipotupa shetani, na kuuliza kila mara, umeshasikia kuna malaika amefanya vurugu? Wanakumbuka kikokolo ya Mungu. Kuna watu wanastahili msamaha yako, we unawasamehe. Kuna watu wanastahili cheko yako, na kuna watu wanastahili siri za moyo, na kuna watu yani usipatie kila mtu nafasi ya kufanana wote. Sijui naeleweka vizuri hapa. Kwa hiyo unapoangalia huyu ndio chanzo ya maisha yangu kuharibika. Kanisa yote yenye haina discipline haiko kanisa. Mkwenye wote jinsi mnataka na mapantalo mche hapa hapana. Hapa siaka hapana. Walio wa Mungu watabakia na walio wa Mungu wataendelea. Kwa sababu usiingie humu na etasio ya kutafuta wenye utaangusha. Hapa hakuanguke mtu. Ingia hapa kuja kuangusha shida yako ili Mungu asaidie maisha yako. Leta amen zaidi hapana. Mwa hii kanisa tuko na ba docteur, tuko na ba diplômé, ba licencié, tuko na ba colonel, ba nani. Ushasikia tunaita mtu colonel hapa? Ni frère en Christ. Frère sœur. Colonel yako ni nje ya lupango. Hapa ni frère sœur. Tufanyeje ili tupone? Yona anawaambia muninyangule, munitupe mumai.
Bo mulikuwa wa mama mbato, wa mama mnabajua tu kusema nakuwaka na mahuruma. Oh, mwache mtumishi wa watu. Saa moya kule mbele vitabadilika. Zoruba ikaendelea. Bo mbato mkose bagangi. Kulikuwa wa moya wa yanke. Wakaambia mtumishi pardon. Sogea huko. Nyangula mtumishi. Anameza roho. Tupa mumai. Kwa tafsiri ni manake tunaua. Kitakuwa ile kutupa Yona mumai, wakaona anazama. Wakajua maiti yake haitaonekana. Kumbe walipomtosha mumai mbele ya tupwe, kuko bateau privé. Tena ni canot rapide. Ulikuwa unaishi vya kuchangia changia, batakufukuza mwavyo, kisha Mungu anakupatia private. Leta amen zaidi ya pale. Ile kazi walikufukuza mo ilikuwa bato ya mizigo ya watu yote. Mungu anakupa yako yenye utakuwa PDG, yenye utaanza pana ordre. Oh, fiancé aliukatala, haiko fiancé, ni bato ya mizigo. Mlikuwa trop. Bwana hawezi funga mlango na yafungula ingine. Na mimi natangaza tarehe ya leo, habari njema ifate maisha yako. Kama Bwana amefunga mlango, acha afungue ingine. Sema privé. Oh, Baere ananifukuza. Baere ya kufukuze. Mungu anajua hautachangia changia tena. Bwana anakupatia yako yawe. Unajua kitu yenye unajua ni yawe peke inakuwaka na ka. Leta amen mara tatu, Bwana ifanye. Na Jonasi alisema munikamate munitupe. Nilikuwa mwa ile bateau. Nikauliza Jonas, si tu savais que c'est ça la solution, kwa nini haungejitupa? Akanambia apotre, Mungu asaidi yake mwanajitupa. Mungu anasaidia mwenye balitupa. Vile tu balikutupa na bakakusarau, bakaona haufai. Oh. Naendelea kutangazia mtu moya, vile ulitupiwa tu na ukazaraulika, Bwana atakulokota. Hata kama mambo haiendeke vizuri, usijitupe. Usijitupe. Ngoja bakutupe. Na baada ya kutupwa, kuko Mungu anakia kulokota. Papa Olivier, Mungu akubariki. Kuna ule anakia kuku pale kwa wengine walifanya poubelle, bakaona hiki hakina maana, njoo kwenye Jehova Nisi ataenda pale ili aambie adui kama umekosea. Kuna mtu Mungu atalokota hapa, alete amen vizuri na ongeze amen ya kufuata vizuri. Baada ya kutupwa, historia inaanza. Eske unayaka kuna mtu maisha yako kama yeye yuko na maisha yako? Yeye yuko na maisha yako, bila meli hakuna kitu utatembea. Kumbe Mungu ni Mungu. Mungu ni Baba. Baada ya kudharaulika ndio heshima inaanza. Mimi sina stress na mtu. Mtu asikudharau juu ya tufranga. Mtu asikudharau juu wewe haukusoma au juu ni wakiana kukushinda. Jifurahie gisi huko. Jiitike gisi tu Mungu alikufanyaka. Na uambie vizuri vile tu nanitupa, manake nyuma yako kuko mwenye anaenda kuyalala kulokota venye vilitupiwa ili aanzishe maisha sawa sawa. Niko nasikia sasa mwalimu ataongea. Nani kwa hapa alete amen vizuri? Samaki na meza. Yona anasikia anataanza ogelea, anafikiri iko mumai, kumbe haiko mumai. Paske Mungu alijua Nimutie kwa mtu mwenye ana maîtriser bahari, mwenye iko na poumon ya kurespirer mu bahari, kisha Yona aprofite. Mungu atauconnecte na mtu mwenye maîtriser domaine yenye iko difficile kwako, domaine yenye wewe hawezi weza. Kuna mtu mwenye Mungu alisha prepare quelque part mwenye atakumeza. Mandugu na masambaza hazingi karibia pale. Mwenye alimeza Yona iko gros poisson. Yona akaenea mwestoma, kisha akaanza jiuliza, ndatoka hapa. Ukirudia mubato ya kwanza, batu yote walikuwa wanaomba sauf Jonas. Alikuwa analala, alikuwa anajua kama mimi ndio mlozi humu mkanisa tu, mtaona tu. Alikuwa anayua. Mais sana ingia mujet mubato privé. Yona akasema hapa nikisema ni nyamaze ndakufia hapo. Njoo vi Mungu anapenda uingie ndani. Toka muvia kutafuta maombaji ombaji wakuombee. Fanya life yako privé mpaka we peke ujue wanatafutaka Mungu namna gani. Paske maandiko nasema niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa usio. Acha nikuelezee kitu. Wanapokuombea unapata majibu, haiongeze imani yako. Unapojiombea wewe, kabla Mungu akubariki anakusafisha. Kabla akusafishe anakubariki. Baada ya kubariki anajua wewe unakuwa rafiki wake wa karibu. Hata mahali pale mimi siko, omba Mungu atasikia sauti yako. Mimi nakataa watu wa kunusanusa chumba za maombi. Hawa ndio wachawi, hawa ndio walaguzi. Yona alikuwa maisha ya watu wote waombe ni kuwe kimya, lakini alipojua kwamba hii shida ni yangu, maisha ni yangu na hakuna wa kunisaidia hapa, Yona alifanya nini? Alianza kuomba. Lorsque tout va bien, prie. Même si ça va déjà, prie. Lorsque tu as une vie de prière particulière, we mwenyewe una maisha yako ya maombi. Maombi inakutiaka nguvu. Unatembeaka hata barabara unasema keki kitakuwa kitokee. Hata dunia inaongea mabaya juu yako, unakuwaka na conscience yenye iko tranquille parce que unajua maombi. Nani kwa hapa alete amen zaidi ya mwenzake? Juu ya nini Yona aliomba? Parce que Yona alijua ke kinanimeza hakina zamiri, na nikikala kimya humu inaweza fika niveau yenye estoma inanisaka. Lakini sasa kama mtoto wa 9 mois anasumbuaka mama, mama anasikia tumbo inaluma, mniambie Yona mtumbo ya samaki, mageste ya prière ilikuwa kai. Samaki ikasema hata bana mezaka huyu leo huyu. Angalia sumbua kinakusumbua. Kama wanasema samaki litapika, unayo maana ya kutapika? Kutapika iko acte yenye iko involontaire. Mtu hataki metumbu ina tutasumbua mlozi wa maisha yako tarehe ya leo. Mwenye alimezaka etwale yako tarehe ya leo. Mwenye alimeza ndoa yako tarehe ya leo. Nasema aliyekumeza akutapike katika jina la Yesu. Maombi, rudilia, sema maombi, maombi. Bible inasema wakati iko anaomba hakuambia samaki nitapiki. Aliambia Mungu, Baba nisaidie, ukinitosha mwa hii tumbu ya samaki, jambo la kwanza nitakupa sadaka ya shukurani. Jambo la pili nitatimiza naziri, nitoshe mwa hii tumbu. Na alifanya 3 jours usiku na mchana. Lakini nikupatie kitu hapa. Mimi niko mtumbu ya samaki, naambia Yona. Eske Yona Mungu joko naambia, siambie samaki kutapika. Yona akaniambia apostle, no, samaki haina akili. Samaki iko inferieur. Aye ndio ilipata nguvu ya kunimeza.
Na inanitia mtumbu. Manake kuna ule mwenye anaruhusu. Haiko wakati ya kunegosie na adui. Acha tu mweko na kudharau wasarau. Wewe angalia Mungu mwenye anaruhusu ile masarau. Ongea na Mungu naye ataongea na adui. Oh, vile siza lake nipeleke nguo kwa shangaa, acha shangaa, atashangala nyuma. Fata Mungu hapa. Nani kwa hapa aseme amen vizuri? Yona hakuongea na samaki, aliongea na nani? Baba, ukinitosha mwa hii tumbu nitakutapika. Kuna saa Mungu anaweza kukwense mpaka unakuwa intercessor bila wito. Ndio saa mtu anaongea vya mingi. Jehova Baba, oh vya dunia vinanichokesha Jehova. Oh Mungu, hata usinibariki nitakutumikia tu. Baba, ndio una comprendre kama huyu iko mtumbu huyu. Hii maombi. Kuko maombi ya mtumbu. Uko mtu mmoja amenipigia, anaingia mwambiskadi ya wale wako na chinjana. Anatetemeka. Nikitoka hapa. Sasa wanadamu wanasahau haraka. Uko kukisu ya operation wanataka kuopere, mtu wote anasemaka, Mungu kinitosha hapa. Na Yona aliisema. Mungu ni wa huruma. Siku ya tatu samaki kamtapika. Lakini acha nikwambie kitu, Yona hakulipaka ile deni kama hujui. Aliomba msamaha, akaomba Mungu amtoshe mtumbu ya samaki, atamtolea nini? Sadaka ya shukrani. Lakini sana fika Ninawi, anasema Mungu achome Ninawi. Mungu wa mbinguni akasikilia Ninawi huruma, kwani nia ya Yona ilikuwa Mungu achome Ninawi. Lakini Mungu ni wa huruma. Hata kama Yona iko na conflict na Ninawi, lakini Mungu akasikia maombi ya Ninawi. Sadiri kuchukia yako mtu wewe haiwezi zuia Mungu asibariki ule mtu. Ile njoo utie mkichwa. Juu wewe unachukia mtu maana yake wewe njoo no. Mungu anasamea na Yona anasirika. Huu unawasamea ungiua tu. Yona, kama wewe alikusamea huu mtumbu, pourquoi usifurahie msamaha ya mwingine? Njoo roho ya mwanadamu. Na akatoka na hasira. Na savant moi theologien anasema hasira alitoka nao Ninawi, na venye alitia mtumbu ya samaki hakuijibiaka. C'est la première dette que nous avons. Tunaizarau ke ulisemaka wewe. Mungu wa mbinguni, ukinitosha hapa, ukinipa mume, ukinipa mke, Mungu ukinipa tu uzima, ukinifikisha mwezi fulani, ukinipa upako, Mungu, kila kenye ulisemaka Mungu aliandikaka. Et c'est une grande dette yenye utahangaika maisha yote haujuwake, lakini Mungu anasema mpaka mkaburi itakufuata. Fanya angalisho na naziri yenye unatia mkinywa. Fanya angalisho na kilapo yenye wewe unasema. Wewe unaisahau, lakini Mungu anaiandika. Na inafuata watu. Oh Mungu, maombi yangu haisiki yake. Oh, ahadi ulisemaka haitimiliki. Mungu anasema siku utakumbuka kenye wewe ulisemaka. Jefte anaambia Mungu, nikishinda vita kitakachokuja kunilaki nitakiangamiza. Alifikiri tu atakuja kumlaki ni watu wa kazi, kumbe ni binti mpendelevu. Alikuwa na fie huyu mmoja, mtoto mmoja, hana mwingine wa kiume, ndio anakia kumlaki. Yefta akasema nilichongea kwa Mungu lazima nitimize, na akachinja mtoto. Usikue haraka haraka kuambia garso maneno yenye unajua haiko mroho. Usikuwe haraka kulapalapa mu maombi. Usikuwe haraka ukimbilia envelope mkanisa. Usikuwe haraka ukia kuandikisha hapa kwa madhabahu. Hakikisha maneno ya kinywa chako ina uzima. Kitu unasema unaweza kitimiza. Hapana mtu ambaye ana picha mbili.
Mungu, nikipata diploma ndafanya hivi. Diploma inafika, unaenda munganda. Bwana uliye juu mbinguni, ukinitosha mwa hii etape unitie mwingine etape. Angalia, ukifa na ile deni mbinguni hautaingia. Na hatuijuake, wewe tu ushajua kama ishaka isha haina kazi. Deni kubwa ya pili ambayo tunayo ni kuchekesha na kufurahisha wale wazazi waliosumbuka kwa ajili yetu. Leo njoo uko na vest, leo njoo uko na siper. Kuko epoke ulikuwa unavala lubindo. Kuko mama mwenye ulikuwa unakoyolea kumigulu na choo kubwa. Kuko baba mwenye alikuwa anashindwa hata kunyolewa juu kule. Kuko mzazi wa kiroho mwenye alifunga na kuomba kwa ajili yako, akakufunza neno. Lakini mama yako siko ku village, baba yako siko ku village. Ulishawahi hata kutoka hapa kwenda kuwatafuta? Akikia kunyumba, mlozi, mlozi, msisogelee tate. Mchawi anafika. Na Mungu anaangalia laana yako iko kubwa sana. Hata kama hakukutosha mtumbu lakini amekuchunga, kuna gharama alifanya. Hakuna maisha mazito kama kwenda kulea kitu ambacho hakukuzaa. Hakuna watu wana kazi kubwa kama wazazi waliotuzaa. Na mwezi mzima inaisha bila hata simu, hata kupiga simu. Wewe unaoa mwanamke anayedharau mama yako, ni mchawi. Unaolewa na bwana mwenye ajue valeri ya jamaa yako, atakuwa ni mpumbavu. Kwa sababu bila wale wazazi, mzazi ana nguvu ya kukufanya uishi wewe wala usiishi. Ni pale maandiko nasema waheshimu wazazi wako na utakuwa na siku nyingi za kuishi. So wengine wanatembea na laana ya wazazi, kanisa haitawaweza. Unawezaje kuheshimia mzazi wa kiroho wakati waheshimia wa kimwili? Na haiwezekani. Mtu ambaye iko na malezi mazuri ya wazazi wa kimwili na wa kiroho anawaheshimu. Kiona mtu aheshimu wazazi wa kiroho, jua ameanzia nyumbani. Sasa una deni kukutosha ku maternite, mimba yako kwanza ilikuwa na gharama, kukuzaa ilikuwa gharama, kukufanyisha masomo mpaka unajua na we alfabet ilikuwa gharama. Hata kama walikutesa, sehemu ile ya baraka, sehemu ile ya kukuchunga vizuri, uiheshimu. Na ukiwa nafasi ya kuwatendea mema wale wazazi, lipa deni. Mpaka mzazi atoshe machozi ya furaha kwa ajili yako, aseme nimezaa. Tunaidharau, lakini deni ya jamaa ni kubwa sana. Watoto na wazaa huwasomeshi, unawatupa. Na ni mikoshi sana mtoto wako arepete historia ya maisha yenye wewe ulikomaa ndani. Heri usingezaa, heri usingezaliwa. Hakuna upendo unaweza compare, hakuna upendo unaweza kulinganisha ya baba na watoto, ya mama na watoto. Sasa wewe unaacha watoto, mtu mwingine ndio hawachungi. Wakishafanikiwa na wakiana mashafu, baba yenu ndio mimi. Ni pale mnasema watoto wengine hawana akili, kumbe waliishi machungu ya kipekee. Na mnaomba kanisani na mnafunga kanisani wakati ambapo jamaa ziko kwenye matatizo. Na ni deni ambao watu wanazunguka, hujui kama uko na deni, you are very free, unajisikia huru. Hata kama haingie kanisani, mama yako anabaki mama. Biblia haijasema heshimu wa mama yenu waombaji, heshimu mama zenu wa Kristo. Inasema heshimu baba na mama, nukta. Awe mlevi, awe mwombaji, awe mchawi, uchawi haina nguvu kwako wewe. Mungu anasema ukisalimu mama yako hautaendeleaka. Hizi unabii za njala ndio zinapanda chuki ndani ya watu. Kama angelikuwa mchawi na ulikuwa mtumbu yake, kwa nini asingekumalizia mule mule?
Na kama yeye ni mchawi na wewe una Mungu wa mbinguni, wewe uliye na Mungu wa kweli, mchawi unamwogopa kwa nini? Mbona andiko nasema nuru inang'aa wapi? Kisa. Na hizi ndizo injili watu hawataki, wanapenda injili za chuki. Wewe maisha yako iko vile juu ya mama yako alikutiaka mkanoga. Maana huyu Mungu wa kweli. Mungu alijua watakuwa mama wabaya, watakuwa baba wabaya, alijua, lakini alisema tu heshimu baba. Kwani Mungu anajua kuna gharama ya mtu kuwa baba. Kuna wakati mtu alale. Wewe umeshazaa mtoto alafu mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu usikie mtoto analia. Anakuambia mtumbu mko kama vitu yuko natembea tembea na tena anakulia kwa masikio. Watu kama sisi hatuvumilie, tunasafiri pale pale. Wazazi walivumilia ile kitu. Deni ya maisha. Hasa wazazi wa kiroho. Wale ndio vikoropo. Ungali na hitaji utamheshimu, ukijibiwa na kuwa pumbafu mbele yako. Laana yako haitazimika. Kanisa uliipenda na ukaifurahia. Namna gani wanaweza kuletea maneno ya kumchafula baba yako wa kiroho au pasta fulani, na wewe unaishi naye na hujaona ubaya kwake, alafu unaona ikalisha mtu ndani ya nyumba, utakuwa chini ya laana. Kuna watu ambao hawezi kuremplace kwa maisha yako. Baba yako wa kimwili, mama yako wa kimwili, baba yako wa kiroho hawabadilishake. Mungu akikuconnect naye maisha yako inapona. Sasa ile kufikiri kwamba watumishi wa Mungu ni wenye njaa na watawala kwa ajili ya pesa, hapa utawale mtu. Hapa utawale mtu. Hapa nakwambia kweli. Ikikuuma kanisa ziko nyingi sana. Shabaha yangu siku moja ni kuone muuzima wa milele. Shabaha yangu nione unafanikiwa chini ya jua. Shabaha yangu ni kuona kuwa na mizamu mizuri sana. Si inawezekana hiyo? Unapokuja kwa hii maono unakuja kuomba Mungu na jazo. Hata ulikuwa revera wa aye kule, hapa uko mwana. Vumilia mpaka roho atupeleke fasi. Kinauma uliyemfanyia mazuri akurudishie mabaya. Inauma sana. Kwa hiyo ndio maana hatuchangamkie watu wengine mara mingi, tunaogopa. Umeumia mara moja, mara pili, mara tatu, mara nne. Geukia umwambie jirani, sema jirani, ukiona sichangamke sana kwako, ujue nimeumia sana. Hata we niko naangalia tu, nisiumie mara pili. Aseme kuumia mara ya kwanza ni ujinga, lakini kuumia mara ya pili ni kutaka. Kwa hiyo hautakiwi kurumia mara pili. Ni deni kubwa tunayo ya wazazi. Deni ya tatu kubwa, leta amen, ni deni ya zile tabia mbaya ambazo tumezifanya rafiki na hatutaki mtu atuonye nazo. Tabia yenye unajua we mwenyewe unajua imenikoroganisha na watu. Ya kwanza, ya tatu, ya nne, ya sita. Usipojua ile deni una shida. Hata ubadilishe milie, hata ubadilishe wachumba, kama hauyabadilisha kilichotuma unabadilisha fasi, hata pale ulipo utabadilisha tena. Ni rahisi sana kubadilisha watu, ni rahisi sana kubadilisha makanisa, lakini ni vigumu sana kukumbuka kwamba we ndio mbaya. Na hamtaki kile kitu awaambie nacho. Alifanya hivi na hivi. Wakati yote unatendewa ubaya, rudia nyuma uangalie sehemu yako iko wapi. Huwezi kaa ndani ya ndoa wewe wakati uko mwanaume ambaye hawezi kuomba mwanamke msamaha. Huwezi kaa ndani ya ndoa wakati hauko mwanamke Wa kukubali kujua hapa ninakosa. Ndoa iko kama moto, ndoa iko sa kinga, baiskeli. Pedali moja ikipanda ingine inashuka na ndio inaenda. Katika maisha ya kiroho itika moja apande mwingine ashuke, moja apande mwingine ashuke. Ukitaka muwe juu nyie wote, hamwende fasi. Mtu mzima anajua uongo itaniua. We peke unajua uongo itaniua. Kiburi itaniua na haujui ile kitu. Alafu ukiingia kwenye mlango ya watu waliingia kihuduma vibaya, wanakuambia pombe si dhambi, uzinifu si dhambi, kufanya hivi si dhambi, maisha yako yanaharibika. Wao wanakuelewa kwengine kwa kimapepo. Hii si dhambi. Hii si, unapofanya kitu unajua si dhambi, utakiachaka. Mtu anajuta wakati unajua niko ndani ya dhambi, nahitaji Mungu anisamehe, lakini wao wanatetea uchafu. Hii si dhambi. Mtu mzima, na Mungu anakuacha. Mungu asumbuki. Mungu wa mbinguni, yeye anajuaka terminisi yako. Yeye anakuangalia tu mbali, anasema kiwerewere ataishia pale. Kwa hiyo mnaambia Mungu, mbona hauko na ua? Mbona una Mungu anasema no, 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 mimi najua mwisho pale. Na inakia fika wakati ambapo tunaambiwa una ukimwi. Inafika wakati tunaambiwa umepigwa juu ya pombe na meno sita haiko. Na meno sita utanunua zile unaziweka hapa. Ni pale maisha ya watu ilikufia. Mimi na wewe tuna deni ya kujua tabia gani mbaya ninayo. Kwa nini huyu aniseme hivi, huyu aniseme hivi, huyu aniseme hivi, huyu aniseme hivi, huyu, huyu, huyu. Kwa nini? Sasa mtu mbaya wote ukikaa naye wiki moja ni mingi, utajua. Utajua huyu shida yake ndio hii. Sasa usikae katika maisha kuangalia ya wengine, rudia kwanza mwenyewe. Ukiwa ndani ya nyumba ya watu, ukienda tembelea majirani, sauti yako ndio iko juu. Wazimishe radio nisi. Ukifika fast fulani, maraporo ya mbaya ni wewe. Kila kona fika unataka utawali. Sasa kuna wengine utakutana nao wana tabia ngumu kuliko yako. Ndio pale utakia kusema, dunia iko mbaya, niko na vita ya kiroho. Kumbe haiko vita ya kiroho, ni mbegu zinaota. Usifikiri kama wewe una ujanja, manake wewe ndio unajua ujanja. Kuna wajanja. Unajua Labani alikuwa anajua ndio mwizi wa kwanza, bamukwe ya Yakobo. Kumbe Yakobo ndio fundi kwa ujanja. Kamuiba kondoo zote zikaenda. Watu wengine hawezi tena kupigana kwa sababu wameshaokoka, lakini wangeruhusiwa ngumi ndio ikuwe njia ya injili. Kama watu wamezimika barabarani hapa. Tuna taarifa kwamba kuna watu wako naingia kanisani kuiba matelefoni. Tushawajua, tuko na 5 suspect leo, tutabana nyuma ya ibada. Watapikwa vibaya sana. Hapana fimbo ya kiroho, mwili kwanza, kisha muzenze inafuata. Wako tano na mahali wako wanatikisika hivi. Watapikwa vibaya sana. Na baada ya kupigwa kimwili, kila aliyeshaiba kitu mtelefoni apate hemoroide itakuwa inatembea mbarabara na akufa. Angalia, ukienda kuchezea mahali patakatifu, mimi sikutishie, sikuogopeshi. Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, kama unaweza kia kuiba kitu mkanisa ili uvunje watu moyo mpaka kizazi cha nne na ilaani madhabahuni. Kwenye wengine wanaponea, unaleta ziaka. Na Kristo unasema wabembeleze namna hii. Walio wa Mungu wanapenda neno. Kuna mtu alikia kuniambia ni pastor, unaona apostle, watu tu wako wanaingia na mapantalo na majipe makashi kushi. Mnaambia kwa nini? Anasema ili muwe na watu wengi. Kaambia sisi hatuna nafasi ya kuweka watu. Nafasi ya kuweka watu sisi hatuna. Wale wa kuvala makashi kushi na mapantalo kamata. Lakini walio wa Mungu. Kwa nini masomo inawaoblige uniforme na mnavaa? Kwa nini serikali iseme askari wavale hivi na mnavaa? Kwa nini kanisa msiheshimu mavazi? Wewe hujui kwamba hii mapaja ya miguu yako hatuna haja ya kuiona hapa.
Hapa tunakuja kutafuta uso wa Bwana. Na vijana wengine hapa bado hawajaokoka vizuri. Sasa wewe unakuwa unavaa vibaya, mtu tena afunge macho, anakuwa tu hivi. Kuliko kumfanya mtu aingie kwenye vikwazo, unajitengeneza vizuri. Uliza voisin, mwambie tabia yako gani mbaya inayokusumbua, muulize vizuri. Na ile ma mauvais caractère, zile tabia mbaya zinazokusumbua zinakutengaka na watu wa maana wote, inakuletea wanafiki. Sasa mnafiki yeye anahitaji pesa zako, anakuwa nakutapa, banakuoneaka huko tu mtu mzuri, kumbe iko nasema mroho kiwerewere. Pata mtu ambaye atakwambia ukweli. Inauma lakini anakwambia. Na huyu hakutetake, lakini mnafiki yeye, mnakula mnacheka, lakini kwenye hauko anaongea vibaya. Na kila mtu anayo hapo. Kuna ule yake ni uongo, kuna ule yake ni wizi, kuna ule yake ni uzinzi, kuna ule yake yeye ni hasira. Akisirika mpaka na sababu dépenses zote zaishafanya, na telefoni anapasula, na fungulo anatupia mwese, kisha 19h anakosa kwa taingia. Njoo anaita bagaso ba jirani, amwezi kia nibomolea hapa. Asi, fungulo yuko wapi? Ase ha, si bazimu zilikuya. Unaya mkolere kuko ma injure zenye unaweza tukana mtu na hata zisahawaka. Nishaona couple na divorce juu bibi aliambia bwana yake matusi tatu. Ya kwanza alimwambia uko mfupi. Et c'est vrai, papa ni wa mfupi. Ya pili akamwambia uko illettré. Et c'est vrai, ni illettré. Ya tatu akamwambia uko villageois. Na ni kweli hayakawia Goma. Matusi tatu ya kweli kabisa, limoya tu. Na ile matusi tatu ilifanya banaenda divorce, sai bibi anakufa na ukimwi. Ushe ya mtu ni mfupi. Sumrefushe maneno. Ambia tu chéri taille yako. Taille nyaibanake mama problème, mwanaume mzima pasho refuka. Niliwaambia hapa nikasema zamani, mkila choix yenye utafanyaka mudunia, hakuna choix yenye iko pire. Kila choix iko na obstacle zake na maproblème zake. Kila choix. Ukiolewa na mwenye alisomaka, logique. Kwanza itikake kosa. Hata unamtombokea anasema je comprends ton niveau. C'est un problème de niveau. Je comprends. Ukiolewa na mtumishi wa kujazwa, ateko na kosa, anaambia sheria acha, anaingia msinga. Hey, hey. Oh, Jehova, uliniambia iko milima baba. Uliniambia mwanamke. Sasa wewe usiwaze kama utakutanaka mtu mwenye wewe unawazaka angelu. Kuko wengine anatokaka huku na ujazo mpaka mchumba na ujazo, kukitana na ujazo, unataka mgusa era bro zeka bro ke ya oh haleluya, mpaka unasema ndagusa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi kubwa sana haiko ya kujua huyu yuko namna gani, huyu yuko namna gani. Kazi kubwa ni kujua nini tatizo langu, mimi nakwamia wapi. Wengine wanaendelea, siendelee. Kwa nini? Mungu ameweka chumba si tu kwa ajili ya kuzaa, ni kwa ajili pia ya kufikiri. Wewe unazaa watoto ambao haukufikiri utawaweka wapi, watakuwaje kesho. Na hiyo ndio unaona watu wengine hawaolewi, wengine hawaoe. Si shida ya Mungu, tabia ya kuishi na watu hawana. Heri ukose fedha, usikose tabia. Mkila relation dispute haikosaki.
Kila relation combat iko saka, et surtout relation yote yenye iko na baraka, vita inakuwaka ya hatari. Lakini mtu wote mwenye kila fuyo kidogo, hey, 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 tunaachana, waliniambia sitakuweza mimi, hey, ah, ah. Fiwa kulombalomba makuta leo leo tunachumbiana, oh, mafuta iliishi. Rudia nyuma peti, rudia kwenu, sema tu muro mwizi huyu. Unafika kwabo ugarso bunakuya, oh, bofungie telefone, mulikuwa na ngoja nikuye. Na tunasema kila siku hapa, au commencement était, tuongee kwanza, tuache mambo ya makuta. Kuko bagarso naona ni bogar, lakini kazi ya mikono hana, ni kuiba. Leo hii mahemoroidi na batoka hapa juu ya kuiba. Jo sione garso bogar bogar, no, mtu mzima ni responsibility. Sishtuke na garso wote, taye, tumbu, rangi, no. Nishakwambia heshima mwanaume iko fasi ngapi? Tano yake iko hapo. Sema kichwa. Heshima ya pili iko mwanaume wote, esprit yake iko kubwa. Heshima ya tatu iko wapi? Ya ine ni sente. Si mnajua sente? Heshima yake ya tano ni jinsi anagere ma problème. Hai mwanaume sente inakufa. Wewe unahitaji maombi. Na kila mwenye ana kazi hapa Bwana ampe kazi. Tusimame, muda naishi. Tusimame. Ibada ya tatu ina haki ya kuingia. Wote avance kunyumba. Tusimame tuombe.